Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Thank you so much. Nina imani kwamba umesha subscribe, umeweka notification on, uhondo unaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Na mwanamke mmoja mwenye umri wa makamu anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Moyale. Hii ni baada yake kunaswa na dawa za kulevya aina ya cocaine. Mwanamke huyo amezuiliwa pale katika kituo cha polisi cha Moyale baada ya kunaswa na dawa za kulevya aina ya cocaine. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi katika kaunti ya Marsabit Nyambu Mwakio amesema kuwa mshukiwa kwa jina Vivian Achieng Okello alikamatwa na maafisa wa polisi katika eneo la mpakani la One Stop Border Point akiwa anarejea nchini kutoka taifa jirani la Ethiopia. Inaarifiwa kwamba maafisa wa idara ya uchunguzi wa jinai walishuku mzigo wa mshukiwa huyo na ndipo walianzisha uchunguzi na hatimaye kupata dawa hizo aina ya cocaine kwa kila begi zikiwa zimepakiwa. Dawa hizo zinatajwa kuwa ni kilo 3.9, karibia kilo 4 hivi, na zinatajwa kwamba thamani yake ni shilingi milioni 15. Mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi huku uchunguzi zaidi ukianzishwa na kabla yake kuweza kufikishwa basi katika mahakama kuweza kujibu mashtaka. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Mwanadada huyu kwa jina Vivian Achieng Okello katiwa mbaroni aise na cocaine kilo ni 3.9, thamani yake inasemekana ni shilingi milioni 15. Hivyo atakapofikishwa mahakamani, basi utakuwa unalijua tu papa hapa ndani ya YouTube channel ya Isaac Waihenya. Hivyo cha muhimu ni kuweza kumake sure kwamba unafanya kusubscribe na vile vile kuweka notification on, ili siku zote uhondo unaposhuka, basi mimi husema unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Thank you. Subscribe, weka notification on ili mambo yanaposhuka tu wewe unakuwa wa kwanza kuweza kuyajua. Asante.